Kamilifu, kujifanya perfect. Mtu anaenda anafanya surgery, mtu anaenda kujibleach, anaenda kujibadilisha rangi, anaenda kujifanyisha, wajua ukifanya surgery kila kitu kinaingia mahali pake sawa. Si lazima uende gym, manake surgery ishamaliza kazi yake. Mara nyingi unakuta kwamba matokeo huwa ni mabaya. Unakuta kwamba kuna wanawake ambao wako na depression ama msongo wa mawazo, mtu ako na mafikira mengi sana, na mara nyingi inaletwa na mambo kama haya. Unadhani kwamba wanawake ambao wanapata depression ni kufuatia masala kama haya ndo wanachangia?
I think ni lazima.
Is it the cause? Kwa nini mwanamke anaingia kwenye depression, labda pengine msongo wa mawazo ni kwa sababu pengine ya swala kama hili la kutaka kuwa mkamilifu?
I think it is the cause.
Ndio.
Because women in our generation right now are expected to be soft spoken.
Ndio.
Are expected to agree with anything that men say. Are expected to be equally with whatever men suggest.
Ndio.
So I think that brings a lot of nini. Women who have a lot of ideas, have a lot of innovations, but they are not heard because one, maybe they are not that looking pretty.
Ndio. Ndio.
Maybe they are not, their beauty standard is not there.
Ndio.
So wanaenda kujibadilisha, wanaenda kuchange the way they look, or even just drop out of work because of the pressure and the anxieties that come with it.
Kwa hivyo mwanamke ajikubali jinsi alivyo. Kila mwanamke ni mrembo kivyake, si ndio?
Ni mrembo kivyake, yeah.
Wanasema beauty
Lies in the eyes of the beholder.
the eyes of the beholder, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo kila mtu anajijua, kila mtu ni mrembo kivyake. Kwa hivyo wanawake wajikubali, wasikubali pressure za watu kule nje iweze kuwaathiri mpaka wakakuja wakaangamia.
Jikubali.
Manake mwisho wa siku masala kama haya yanakuja yanaangamiza. Mimi nakushukuru sana Asma kwa kuweza kuja kwenye kipindi hii leo tena, na ningependa sana nikualike pia kwenye kipindi hiki mara nyingine tena, mara kwa mara nije nikualike angalau pia ukuwe mwenyeji.
Asante sana.
Lakini pia nataka ujaribu Brookside Instant Milk Powder.
Inshallah.
Ushawahi kutumia Brookside nyumbani? Ushawahi kutumia? Iko vipi?
Very creamy, very nice.
Ehe. Ehe.
Kuna energy pia.
Ni nzuri eh? Kwa hivyo msikilizaji umemsikia Asma eh? Ni maziwa mazuri sana. Mimi nafurahi sana mtu akiniambia kwamba natumia maziwa ya Brookside. Maziwa ya Brookside mazuri sana. Na kabla Asma aondoke hewani, takuwa nampatia zawadi ya Brookside eh? Angalau wakati wa futari aende apeleke nyumbani wakapike chai. Maanake najua akina Asma wanapenda chai sana, si ndio? Sawa sawa, shukrani sana msikilizaji. Saa 5 kasoro dakika 15 hivi tutakuwa tunakamilisha kipindi chetu baada ya muda usiokuwa mrefu. Sasa hivi ningependa sana nianze kumtafuta mshindi wangu wa leo kwa hisani ya Brookside Instant Milk Powder. Sende mbali.
Oh.